Simba jike mama mtumwa, itifaki nimeizingatia. Asalamu alaikum. Waheshimiwa, Mheshimiwa Mwenyekiti, sisi kwanza tunaposema kwamba ADC ni walimu, basi watu wakubali. Tulivyoizungumza kwamba walimu wa madrasa tutawapa kipaumbele, basi wenzetu wameanza kuwapa 500,000, 200,000 eti kwa ajili ya maulidi. Sisi hatujasema kwamba kwa ajili ya maulidi. Sisi tumesema kwamba walimu wa madrasa watapewa haki sawa na walimu wengine kwa kuwapatia haki zao sawa na mishahara ya shilingi 600,000. Sasa waelewe, tunataka wafahamu, hatukusema kama tutawapa kwa maulidi, hapana. Kwa hiyo waige, waje watuulize, tuwape sera yetu, wasiingieingie tu. Ama sio kweli? Mimi leo sitakuwa na mengi, nimekuja tu kutoa salamu. Kutoa salamu. Basi kwanza mimi nitakuwa na salamu nyingine, nataka wanawake waitikie. Kina mama mwasemaje? Sisi tunayo maneno, tunataka uchaguzi uwe huru na amani. 2025 ndo huu. Mheshimiwa, salamu mbili hizo hapo. Tunataka uchaguzi uwe huru, haki na amani. Sisi wanawake tumechoka. Kwa hiyo tunaliomba kwanza jeshi la polisi mtupe uhuru siku ya siku itakapofika. Hatutaki bugudha. Sisi ni watu wa amani, tunazingatia amani. Na tume ya uchaguzi tunasema mtutangazie haki pale ambapo mheshimiwa wetu rais wetu kashinda, basi mtangaze bila ya kigugumizi. Sisi tunasema kwetu ni huru na haki. Kwa hiyo nawaambia pia wanawake wenzangu kwamba tuizingatie amani. Amani ni kila kitu. Tunawaomba watoto wetu msikubali kutumika kwa baadhi ya wanasiasa kwa maslahi yao. Tunakuombeni sisi, nyinyi watoto ndo tegemeo letu. Kwa hiyo mtuamini, sisi ADC tuko tayari kupambania haki yetu. Kwa hiyo nakuombeni siku ya kura, mkimaliza kupiga kura, basi mtulie, mtizame haki inavyotendeka. Mama yetu, Mama Samia, tunakuomba haki izingatiwe. Jicho letu sisi wanawake liko kwako. Tunakuomba sana, tusinyanyaswe, tusipigwe, tusibugudhiwe. Sisi imani iko kwako, kwa kuwa wewe ni mwanamke mwenzetu na jemedari wa kike ambaye ndio kwa mara ya kwanza. Hatutaki bugudha. Twaomba uizingatie amani na tuna imani kwamba utaizingatia. Kina mama, siku ya tarehe 29 ikifika, twendeni tukampigie kura Mheshimiwa Hamad Rashid ambaye ana sifa moja kubwa ambayo wengi hawana, ya kumshiba Mwenyezi Mungu. Wengi hawana sifa hii. Kwa hiyo wanawake, na kuombeni mjitokeze kwa wingi siku hiyo, twendeni tukapige kura. Huyu ndio mrithi aliyebakia, jicho letu liko kwake, na kama hawakubali kama huyu ni mrithi, basi uende kule Mtambo wakaulize. ADC!